Na exclusive interview na African Princess Nandy, na moja kati ya watu ambao wame show up kwenye uzinduzi wa Darasa. Zungumza kidogo wewe na Darasa na muziki pia wa kwake.
Namkubali sana Darasa, nashukuru kwa opportunity na kuwa mmoja wa kumbukumbu ya albamu yake ya mwaka 2020 na nyimbo tuliyofanya, it's a big thing. Yeah.
Waga hufanyi ngoma tu, unakuwa unafanya hits muda wote.
Hatufanyi fanyi tu, tunafanya.
Sawa, nikupongeze pia kuwa moja kati ya wanawake kwenye muziki ambao umekuwa na uthubutu. Umekuwa na Nandy Festival, lakini sasa hivi una bata la ma DJ. Zungumza kidogo mafanikio yake na umekutana na ma DJ wangapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi nimekutana na DJ sio chini ya 100 na wengi sana. Na imekuwa very successful. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Kwa nini imekuwa inamhusisha Nandy peke yake na sio pia hata baadhi ya wasanii wenzake?
Nimetamani iwe hivyo sana, lakini Nandy na wasanii wengine itawahusisha kwenye Nandy Festival.
Kwa nini kimekuwa kitu special kwa ma DJ na sio ma DJ na mapresenter, watu ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa pamoja?
Huwezi jua itafikia hatua hiyo. Unajua ma DJ na mapresenter kwa wakati mmoja kwa chukua, so unajua ma DJ ni wengi, ukichanganya na mapresenter itakuwa ni sasa. So inshallah na mapresenter pia tutaona.
Inazidi kwenda mikoani au tumesitisha tutafanya kitu kingine mwakani?
Unajua tulianza muda mfupi, lakini tukaona kama imekuwa big kiasi cha kwamba tumeona hadi muda umekuwa mchache and I have to go back home, lazima nirudi nyumbani kwenye ni utaratibu wangu tangia mwaka jana nilianzisha, and tukimaliza hapo tutaendelea mpaka mwaka unaisha.
Umezungumza kuhusiana na nyumbani, wewe na Billnass mnarudi nyumbani, na moja kati ya matamanio yako makubwa ni amalize kabisa, amalizane na wazazi, muwe mke na mume. Caption yako ya mwisho kwenye kupromote tangazo,
Unapata sana caption. Hayo ni mambo ya kumwambia yeye. Mimi siwezi kujitabiria wala siwezi kunini as long as we are together, mambo yanaenda sawa, tunapendana, hivi vitu vingi tumpe muda afanye, atafanya.
kibarua fulani hivi kilitrend mtandaoni.
Yaani naulizwa sana. Ni mashairi, ndio maana lazima akatae kwa sababu sio kweli. Yaani ni mashairi niliandika, lakini watu wakatengeneza barua, wakaikuza. Yeah.
Nikupongeze pia, umekuwa ni moja kati ya wanawake ambao umekuwa na uthubutu pia kutoka nje ya Tanzania kufanya collab tofauti tofauti. Koffi mara baada ya kuja Tanzania alisema mmefanya kazi pamoja lakini haitatoka, tutasubiri kazi ya Diamond kwanza. Wewe ulilipokeaje hili?
Vizuri. Kikubwa ni kuwa na collab naye, ni msanii mkubwa na anaheshimika sana na tuna collab kubwa sana. Yeah.
Experience kufanya kazi na Koffi kidogo?
Nzuri. Yuko charming, anapenda kazi yake, anahakiki kazi yake vizuri sana.
Kiswahili kimetangazwa au tumeimba Kikongo tumechanganya?
Subiri nyimbo. Yeah.
Unaitabiria makubwa kiasi gani? Kwa sababu tumeona pia Y imefanya vizuri sana.
Sana. Kile kitu ni mipango ya Mungu, lakini nachojua nimefanya nyimbo nzuri, matokeo tumwachie Mungu.
Sawa. Mbali labda na collab ambayo tumeifahamu sisi ya Koffi, ni ipi nyingine ya kimataifa ambayo Nandy anayo inabidi mashabiki waifahamu basi?
Tusubiri.
Sawa. Kazi na Sauti Sol pia ni moja kati ya kundi ambalo linafanya vizuri pia. Mpango wote wa kuendelea kufanya nao kazi hawa, maana wameonekana pia kwenye album kubwa za Afrika tatu sasa hivi.
Tutafanya.
Nikupongeze pia kwa balozi tofauti tofauti ambazo umekuwa ukizipata. Siku za hivi karibuni kumeonekana kuna ubalozi ambao alipewa Zuchu na ulikuwa ni wa kwako. Watu wakazungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba ubalozi ulikuwa ni wa Nandy. Hizi story umekutana nazo nafikiri.
No, watu hawaelewi. Ni nywele za Darling, right? Darling wana mabalozi wengi. Wapo wasichana wengi ya ma celebrities, kina Faima, kina Karen. Wapo wengi sana ambao wanafanya. And ni kila mtu ana namna yake ya kufanya kazi, umeelewa? Ile ni namna ya Zuchu, ilikuwa ni namna yangu mimi na namna ya Karen na nani, lakini wote tuko katika same page, wote tunatangaza nywele za Darling.
Nikupongeze sana. Lolote ambalo mashabiki wanapaswa kufahamu kwa Nandy, mbali na kuwa na unarudi nyumbani Moshi, kingine na hiyo pia unaweza kaizungumzia kidogo, wana Moshi nini cha kufahamu kwa Nandy, umejiandaa vipi?
Nimejiandaa vizuri sana na nimeambiwa Moshi kumetapika sana.
Tunakuja. Show ni kubwa sana, watusubirie kwa hamu.
Sawa sawa. Nashukuru sana kwa time yako Nandy. Asante sana.
Asante, asante.
Hongera pia kwa tuzo bwana, nataka nilisahau hili kama best female bwana.
Nashukuru.
Zungumza chochote kwa mashabiki zako ambao wamekuwa wakikusupport.
Kwa support ni kubwa, nashukuru kiukweli. Mungu awabariki wote ambao wamenivutia. Nashukuru hizo tuzo za ISA ni tuzo kubwa sana. Nashukuru ya. Asante.
Alivyoingia taratibu kabisa kwenye uzinduzi wa album ya Darassa Slaves Became a King, na wameongozana pamoja, wamekuja na gari yao aina ya BMW, na kama ambavyo unaona Billnass ametupia yake fulani hivi ya blue, Nandy amevaa nguo fulani hivi ya kung'ang'ana na nini, so ni katika kushow up na kushow love. Lakini cha kufahamu pia ni Billnass amehusika kwenye moja kati ya kazi za Darassa, so yeah, endelea kuenjoy na kutufuatilia kupitia SamMisago TV kwa ajili ya matukio yote. Unaona penzi limetaradadi kabisa kabisa. Yes.